Biashara ni Damian Evans. Muhula wa kwanza umeng'oa nanga hii leo baada ya kukamilika kwa likizo ya juma moja. Wanafunzi wanaporejelea masomo, hata hivyo, wazazi wengi wameelezea uzito ulioko, kwani muda huo haukuwa wa kutosha kwao kujitayarisha. Aidha, wengi walikuwa na hofu ya baadhi ya shule kuongeza karo, lakini tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC imewapa afueni baada ya kuwaonya wakuu wa shule dhidi ya kuongeza karo. Aidha, katibu wa KUPPET tawi la Kisumu Zablon Awange ametoa wito kwa Wizara ya Elimu kusambaza fedha za kugharamia elimu mapema ili kuzuia kukwama kwa operesheni shuleni. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Baada ya likizo fupi ya juma moja, wanafunzi kote nchini wanarejelea masomo ya muhula wa kwanza kulingana na kalenda ya masomo, wakitarajiwa kusonga katika madarasa yafuatayo. Kwa wazazi, hata hivyo, imekuwa ni shinikizo baada ya shinikizo, wakilalama kuhusu gharama ya juu ya vifaa muhimu vya wanao kutumia shuleni, kando na baadhi ya shule kuongeza karo bila ya majadiliano.
Tumefinyiliwa sana, hata hii pesa ya ile ya school uniform. Unaona sasa ile watoto walikuwa nyumbani, hata wengine wamekuwa wakubwa, mambo ya kulipa school uniform yalikuwa pesa iko juu sana. Sasa tungependa serikali tufukuzie hiyo gharama, tuone kama tutajimudu katika maisha.
Niko na watoto wawili napeleka shule wote. School fees imepanda. Na ukiangalia saa hii maisha, serikali yenyewe imetunyanyasa mpaka imeingia kwa mifuko yetu ukikuja hii side ya fee. Sasa imagine saa hii mtoto wa form 1 napeleka na 40K na unaona hakuna pesa.
School fees pia ni challenge kwa sababu vitabu zimepanda, school fees nayo ndio hiyo inatungoja na pia iko juu kidogo.
Kwa wengine, likizo ya juma moja ulikuwa muda mfupi sana kujitayarisha.
Muda ulikuwa mfupi wa likizo, kwa hivyo ile time ambayo tulipewa kujiandaa ili wanafunzi waingie shuleni imekuwa a bit squeezed. Sasa kama mzazi inabidi unajikakamua sana kuliko hapo nyuma ambapo tulikuwa na muda karibu wiki 4.
We are not going to allow a situation whereby the parents are overcharged. We are talking like this because as a teachers, we are also parents and we are taking our children to schools.
Pamekuwa na lalama miongoni mwa wakuu wa shule kuhusu kuchelewesha kusambazwa kwa fedha za kugharamia elimu, katibu wa KUPPET tawi la Kisumu Zablon Awange akitaka hilo kupewa kipaumbele. Wanafunzi wanaporejelea masomo yao ya muhula wa kwanza ni afueni kwa wazazi ambao awali walikuwa wameelezea hofu yao kutokana na kile walichokitaja kama baadhi ya shule kupandisha karo kiholela. Hilo likitokana na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kuhakikishia kuwa itawachukulia hatua wakuu wa shule ambao hupandisha karo bila ya idhini. Alan Ochanda, KTN News.
Mahakama imemwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 10.